Katika kura za maoni katika Chama cha Mapinduzi katika kutafuta wagombea ubunge katika chama hicho, moja kati ya majimbo ambayo watu wengi walikuwa na shauku kujua nani atashinda ni jimbo la Kigamboni na Kawe. Na siku ya jana jimbo la Kigamboni kura za maoni zilifanyika na Faustin Ndugulile aliibuka kidedea mbele ya Paul Makonda pamoja na watu wengine wazito kutoka Kigamboni. Sasa leo ilikuwa ni zamu ya Kawe ambayo watiania walikuwa ni wengi sana, watiania zaidi ya 170 na wapiga kura walikuwa 475 tu, na watu maarufu ni wengi ambao walijitokeza. Alikuwepo Askofu Josephat Gwajima, alikuwepo mtangazaji mwigizaji Mwijaku, alikuwepo Dr. Mashinji, alikuwepo Benjamin Sita, Simon Simalenga pamoja na wengine wengi ambao walijitokeza katika jimbo hilo la Kawe. Sasa majibu yametoka baada ya kura za maoni kufanyika na Furaha Dominic ameibuka mshindi kwenye kura za maoni jimbo la Kawe baada ya kupata kura 101, huku mshindi wa pili ni Angela Kizigha mwenye kura 85 na watatu ni Askofu Josephat Gwajima ambaye amepata kura 79 tu. Kwa hiyo maamuzi ambayo yanasubiriwa kwa sasa hivi ni kutoka kamati kuu ambayo inaongozwa na Rais John Pombe Magufuli pamoja na jopo la watu wengine 23 kwa ajili ya kuwateua watu ambao watawakilisha Chama cha Mapinduzi katika kugombea ubunge katika majimbo ambayo walikuwa wanagombania.